Zimekuwa dakika 90 nzuri na bora hasa kwa wenyeji wa mchezo wa hii leo. Hapa nawazungumzia Azam FC ambao wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mbali na ushindi ambao wamepata na alama tatu ambazo zinaendelea kuwaweka sehemu nzuri hasa kwenye mbio ama kinyang'anyiro ambacho kinaendelea hivi sasa cha kutafuta bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wamefanikiwa pia kuondoka na clean sheet. Nini ambacho kimekuwa bora kwa upande wao hii leo? Muda unaungana na kocha Florent Ibenge kutoka upande wa Azam FC kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Congratulations coach, 2-0 with a clean sheet. How pleased are you with your boys tonight?
I'm happy. I'm happy because you said it. You scored two and we didn't concede. So we take 3 points. It was the target for this game. And I'm happy.
Is there anything tactical that you have got to this game so that you can use it the next weekend?
You see, this team play really good counter-attack, so we have to pay attention on that. It's why we put a big, big pressure in the team and we keep the ball more, because if you lose the ball, you are in danger. So I told my players not to lose the ball, to keep it as possible, as much as possible, and to go forward. And I think they did it well. And you asked me why, in the beginning of the game, you asked me why I put Manula. And I think today when you see the game, you don't have to ask me this question.
Of course, congratulations you for that. After keeping a clean sheet, he's also man of the match. I mean, Aishi Manula, your goalkeeper. Should we expect you to come up the same in your next game, especially this one, I mean, international fixture?
Next game? But for the next game, we want to do the same than today, that to score and not concede. So we are going to work on it. Either I use this player or the other one, I don't care. What I want is to win the next game.
Yes. Any word to your fans after winning this game?
Thank you very much. And you see, each time after the game, I send my player to go to greet them, because they are not a lot for now, but they are coming slowly, slowly, and we want them to, we want maybe in the end of the season, but maybe before to full with this stadium. I want this stadium to be full.
Thank you so much, coach. All the best.
Thank you.
Naam, ni mwalimu Florent Ibenge nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea hii leo na uwezo wa kuokota alama zote tatu, lakini pia clean sheet ambayo wameondoka nayo, na amenikumbushia kwa sababu awali kabla ya mchezo huu nilizungumza naye na niligusia pia mabadiliko ambayo aliyafanya kwenye eneo la ulinzi kwa kuanza na Aishi Salum Manula, hasa ukizingatia kile ambacho kimetokea kwenye mchezo uliopita. Zuberi Foba alikuwa bora sana kwenye mchezo ule, na aligusia kwamba nyota alionao kwenye kikosi chake yeyote anaweza kuanza, na kwa kusajiliwa tu na Azam FC basi unatakiwa kuipambania nembo ya klabu hiyo wakati wowote. Aishi Salum Manula ameprove hilo na ameondoka na clean sheet hii leo na akiwa sehemu muhimu ama nguzo muhimu ya ushindi ambao Azam FC wameupata, lakini pia ikiwa ni pamoja na alama tatu. Lakini pia nimemgusia kama je, baada ya clean sheet waliopata leo na Aishi Manula kuwa man of the match, tutarajie pengine atakuja hivyo kwenye mchezo uliofuata. Amesema hawezi kuja hivyo, kwa tarajie kitu cha tofauti ama pengine unajua ni ngumu pia walimu kuzungumza. Sasa muda huu nizungumze na Etienne Ndayiragije, mwalimu kutoka upande wa Tabora United, kuweza kusikia kutoka kwake. Mwalimu, baada ya ushindi mzito wa magoli 6 katika mechi mbili zilizopita akiwemo timu moja kutoka top 4, imekuwa ngumu hii leo. Nadhani ulizidiwa wapi na mpinzani wako?
Kwanza ni ubora wa mpinzani, ameweza kusimama vizuri, alafu pili na tulisumbuliwa kwanza na recovering yetu haikuwa vizuri. Baada ya mechi ya huko tulisafiri tena pakawa kauzito fulani kwenye mwili, unaona kama loading imekuwa kubwa. Yeah, but all in all ni ubora wa wapinzani na wapongeza sana. Tunajiandaa kwa mechi ijayo.
Kuna chochote ambacho umekiona leo eneo la kiufundi ambacho unatakiwa kukifanyia kazi zaidi kwa vijana wako kuelekea mechi zinazofuata?
Yeah, sana sana tunahitaji swala la kuweza kuingia in box in numbers, ndio tunahitaji kuongeza hiyo ufanisi, alafu pia na wakati wa kudefend, to defend kama timu tunahitaji ku compact line zilikuwa kubwa na ni nyingi, nani tuliacha ma space makubwa ambayo nimemfanya pinzani aweze kutumia.
Shukrani sana mwalimu na kila la heri kwenye mechi zinazofuata.
Shukrani sana.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo nimekamilisha, lakini nyota wa mchezo wa hii leo ni Aishi Salum Manula ambaye ni mlinda mlango wa Azam FC na anakabidhiwa tuzo hii na mwakilishi kutoka benki ya NBC, na pengine kutokana na umuhimu na kile ambacho amekifanya hii leo tuweze kuzungumza naye mawili matatu tu. Aishi, swali moja kwa sekunde chache. Baada ya kuset daraja kubwa sana kwenye eneo la ulinda mlango, si Azam FC peke yake wala si Simba kwa muda mrefu, hatimaye ni kama unalikaribia daraja hilo baada ya kupata changamoto za majeraha za hapa na pale, kupata tuzo kama hii kwenye mechi kama hii leo inakubusti kiasi gani?
Yes, nadhani jambo kubwa ni kitu kama hiki kwangu inaonyesha kwamba kwa jinsi gani niko kwa ajili ya timu, na inapotokea naisaidia timu ndo furaha ambayo huwa napata siku zote, kwa sababu kama klabu inanisajili kwa ajili ya kufanya kile inawezekana kuhakikisha lango linakuwa salama na kuhakikisha timu inapata matokeo chanya kama tulivyopata leo. Kwa hiyo kwangu inaniongeza nguvu na kuona kile ambacho ninachokifanya kinaonekana, sio kwangu tu binafsi, lakini hata wale ambao wanaangalia wanaona kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo inanipa furaha kuona kwamba mchango wangu unaonekana.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanatamani kuliona daraja lile ambalo umeanza kuliset sasa hivi kwa ubora ambao ulikuwa umeweka kwa muda mrefu.
Yes, nadhani daraja lile ambalo nipo siku zote. Na mimi binafsi sijawahi kutoka kwenye ile daraja, niko kwenye daraja lile siku zote. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi ambayo inapatikana na namshukuru Mungu pale ambapo napata nafasi naonyesha kwamba nipo na naendelea kuwepo. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi. Kwa hiyo nipo. Yeah.
Shukrani sana Aishi, lakini pia hongera na kila laheri.
Asante sana.
Ni Aishi Salum Manula nikizungumza naye kuhusiana na hichi ambacho amekipata hii leo, hasa ukizingatia baada ya kupotea kidogo kwa siku chache ama miezi michache hapo nyuma kutokana na changamoto za majeraha, hatimaye amerejea na leo amefanikiwa kuwa nyota wa mchezo huu akiwa nguzo muhimu kwenye alama tatu ambazo Azam FC wamezipata dhidi ya TRA United, miongoni mwa timu ngumu kwenye ligi. Mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses, mpaka wakati mwingine.